Hii mambo ya match fixing katika taifa letu la Kenya, asikudanganye mtu. Hii kitu inatusumbua sana. Najua kuna video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao za kijamii. Goalkeeper wa timu ya Kakamega Homeboyz anaitwa Patrick Matasi. Matasi ameonekana kwa hii video akiambiwa kwa namna fulani game ishe draw, anafanya match fixing. Hii video ndio hii hapa, unaweza icheki.
I repeat again before the boss.
Yes.
This is a first deal.
Yeah.
I beg you. You know how we have done business with you.
I know.
I've never let you down.
Yeah.
You have never let me down. Me, my business with you, zero failure.
True.
Right?
Yeah.
So I give you whatever will be given to me, straight I forward to you.
Okay.
Okay?
Okay.
Immediately I forward to you, I'll give you a phone call, and boss will confirm you have received.
Yeah. Yeah. Okay.
Then deal is on.
Okay.
That first half draw, what we want must come.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Then my deal should not go to any.
Angalia sasa, hapo ndo taifa letu la Kenya tumefikia. Yaani hii story ya match fixing inaua football ya Kenya kabisa. Kwanza kabisa bado huyu huyu Matasi, kuna mechi ya Harambee alikuwa anapiga. Nataka uangalie hii video uone mabao ambayo alifungwa, alafu niambie kama hiyo si match fixing. Sisi tunatarajia mashabiki tunafika uwanjani Harambee washinde mechi, alafu kumbe kuna mtu anafanya match fixing. Angalia hii video hapa.
شدنی باشه با قهرمانی در آسیا. با هم ببینیم. پتانسیلی همچین اشتباهی را انصافا داشت این ماتاسی.
Hiyo ndio football yetu ya Kenya sasa. Huyu ni goalkeeper ambaye amechezea timu ya Harambee Stars. Alipiga kule Tusker, alipiga FC Leopards. Ni goalkeeper tajika hapa nchini Kenya, lakini anapiga mambo na match fixing. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?